Ndugu yangu mpendwa katika Yesu Kristo, Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Tukukaribishe tena katika kipindi chetu hiki cha kila siku asubuhi, kipindi cha maombezi na maombi, na pia tunaanza na tafakari ya neno la Mungu, na kama ilivyo ada, tunaanza na wewe asubuhi ya leo kwa ajili ya kukuweka sawa kwa siku nzima, siku ambayo Mungu ameifanya. Leo ni siku ya Jumatatu, na Mungu ni mwema sana, amekuamsha salama, na unapotazama siku, hebu tazama pia jana yako. Jana ilikuwaje? Utamtukuza Mungu na kumshukuru sana kama leo ina neema na leo una faraja. Lakini pia hata kama unapita kwenye changamoto zozote, magonjwa, ni shida, tabu, huzuni, mashaka, bado Mungu anakupenda, kwa sababu wengine hawako leo, wengine wako hospitali, wengine pengine kuna zaidi ya hicho ambacho unapitia wewe. Lakini hata kama uko hospitali, hata kama kuna jambo fulani linakusumbua, lakini unapovuta pumzi ya uhai, una jambo kubwa sana la kusema na Mungu siku ya leo. Na leo nilitaka nikuletee ujumbe huu kabla tujaingia kwenye maombi wa kuushindania wokovu. Na ujumbe huu unatoka katika kile kitabu cha kwanza cha Petro, ile waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya kwanza. Tutaangalia ule mstari wa 3 au aya ya 3 mpaka ile aya ya 9. Waraka wa kwanza wa Petro mtume kwa watu wote, ile sura ya kwanza tutaangalia ile aya ya 3 mpaka ile ya 9. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima wa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huu, ijapokuwa sasa katika kitambo kidogo itakuwa ni lazima mmehuzunishwa na majaribu ya namna mbalimbali, ila kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenu sifa, kwenye sifa na utukufu wa heshima katika kufufuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda ijapokuwa hamumuoni, ambaye ijapokuwa hamumuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana na kufurahia furaha isiyoonekana yeye yenye utukufu katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, asante Bwana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana umeifanya. Asante kwa ajili ya mama huyu, baba huyu, kijana huyu ambaye anatufuatilia, ambaye yuko mahali hapa kwa ajili ya kusikia ujumbe wako. Mungu, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja naye, lakini awe pamoja nasi pia Bwana. Matendo yetu, mawazo yetu, hekima yako ikatawale daima katika yote. Kwa Kristo Bwana wetu, amen. Kama nilivyosema ndugu yangu, tunatafakari nguvu ya imani ya kuushindania wokovu. Kuushindania wokovu manake ni kutamani kila siku kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kuishi maisha ya kujua kwamba leo nipo, kesho sipo. Mungu ana njia nyingi sana ya kutufanya tumkumbuke. Wakati mwingine anatupitisha kwenye magumu ili tupate tu kujua kwamba Mungu yupo. Lakini wakati mwingine anaachilia neema na baraka kwenye maisha yetu ili pia napo tupate kujua kwamba Mungu yupo. Upande cheo, upati mtoto, upati kazi, hakuna jambo lolote linaloibuka zuri katika huduma yako pasipokuwa na sababu ya Mungu juu ya jambo hili. Na sababu ya Mungu ni ile ambayo wakati mwingi sasa Mungu anataka ufanye, ambayo imejengwa ndani ya kusudi la kila mmoja hapa duniani. Na unapolitambua kusudi lako hapa duniani, utakuwa mtu mwema sana, utakuwa mtu mwenye upendo kwa wengine, utakuwa mtu mwenye kujali kwa watu wengine. Na Yakobo ndio anasema hiyo ndio dini iliyo safi. Pia kuwatazama wagonjwa. Jambo ambalo nimejifunza kwenye maisha, unaona watu huwa tukifiwa, watu wengi huwa wanakuja sana makaburini, na wachache huwa wanakuja nyumbani kutupa faraja. Lakini pale tunapougua, tunapoumwa, nililojifunza kwa watu wengi ni kwamba ni wachache sana huwa anaweza kufunga safari kutoka mbali kuja kutuona. Ni wachache sana anaweza hata kuomba ruhusa ofisini kuja kukuona ukiwa hospitali unaumwa au ukiwa nyumbani unaumwa. Lakini wako tayari wanadamu kufunga safari akatoka nje hata ya mkoa wake kwenda kwenye mkoa wako ulipo siku umekufa. Wengi huwa tunakuja kwenye misiba. Wengi huwa hatuji kuwatia watu moyo wakati wanapita kwenye magumu. Wengi tunatamani wakati mwingine watu ambao tunawapenda waendelee kubaki katika maisha haya, lakini hatuna muda hata wa kuwaombea. Ndugu yako pengine anakusaidia, ndugu yako pengine anakuwazia mema, lakini wengi tunawapiga mawe, tunawarushia misumari, wengi tunawakatisha tamaa sana. Lakini Mungu alivyotuumba katika maisha haya, alituumba wawili wawili. Alituumba wakati fulani mama yako atakusaidia, baba yako atakusaidia, lakini wakati mwingine ndugu zako watakusaidia. Wakati mwingine ukitoka kwa familia utaingia kwenye familia ya mtu mwingine. Utachukua mke, utachukua mume, mkeo na mumeo aidha ataweza kukusaidia. Lakini baada ya muda Mungu anakupa watu wengine ambao ni watoto, na wale pia kwenye maisha watakusaidia kwa namna moja au nyingine. Sasa tunapokaa na watu kwenye maisha haya, wakati mwingine tunasahau yale ambayo tunayapata kwenye maisha ya kawaida, tunasahau kwamba mengi ambayo tunayapata kupitia wao ni Mungu amefanya, ni Mungu amewawezesha wao kutufanyia. Yale ya baraka Mungu amewawezesha watu kuwafanyia watu wengine. Mungu anatuma watu kwenye maisha yetu ili watushike mkono, watuvushe, watupeleke mahali nasi tukaione amani. Mkeo, mume wako, watoto, ndugu, jamaa, marafiki, wale ambao unao pale ofisini kwako, wengi tunakatishwa tamaa pia na hao watu, na mengine pia tunaruhusu sisi wenyewe kukata tamaa. Na tunapofika mahali tunaona kabisa hakuna mwelekeo, ndipo pale tunapompoteza Mungu kwenye maisha yetu, tunapoteza wokovu kwenye maisha yetu. Mtu mmoja anaitwa Zakayo, yule mtoza ushuru pale Yeriko, aliposikia Yesu anakuja, yeye hakutaka kuingia katikati ya watu. Maandiko anasema akatafuta mahali ili apate kumuona Yesu. Alikuwa ni mtu mwenye cheo, alikuwa ni mtu mwenye dhamana, akapanda juu ya mkuyu. Alafu yeye akiwa pale anasema hapa ninaweza kumuona Yesu. Na akiwa juu ya mkuyu, manake na Yesu naye akiwa anapita chini akatazama juu akamuona Zakayo. Alafu maandiko anasema Yesu akaenda nyumbani kwa Zakayo, akasema na leo wokovu umeingia nyumbani humu. Kwa nini? Kwa sababu Zakayo naye ni mwana wa Ibrahimu. Yesu anapokuwa katikati yetu, wokovu wake uko pamoja nasi. Lakini kuna mtu mwingine kijana ambaye ameandikwa pia kwenye ile Injili ya Yohana, Mathayo samahani, ile sura ya 19. Yeye huyu alikuwa anatamani kuiona mbingu. Akamfuata Yesu akasema, Mwalimu, nifanye nini ili nipate kuokoka, nipate kufika mbinguni? Maandiko yanasema yeye alipoambiwa na Yesu auze vitu vyake vyote. So, mambo ya imani mengine alikuwa anayaweza, lakini alipoambiwa auze vitu ili auone wokovu, Biblia inasema akaingiwa na huzuni, akaondoka mbele ya Yesu. Alafu Petro na mitume wengine wakasema, Mwalimu, sisi tumeacha mambo yote tumekufuata. Akirejea ile habari ya yule kijana, tutapata nini basi? Ile Injili ya Mathayo sura ya 19. Na Yesu akasema, yule aliyeacha nyumba, aliyeacha watoto, aliyeacha kazi, aliyeacha kila kitu kwa ajili ya jina langu, yeye atapokea mara mbili na kuurithi uzima wa milele. Ndio wokovu wa kweli. Zakayo alimwambia Yesu kwamba mimi nitauza mali yangu yote na sehemu ya nne nitawapa masikini, naye anautafuta uzima wa milele. Kwa hiyo tunaangalia leo kwa Petro anachotuambia Kwamba tunapoweza kuona neema ya Mungu kupitia haya ambayo tunayafanya sasa hivi, hata kama kuna changamoto zinapita kwenye maisha yetu. Na ule changamoto Petro anasema ndio kusafishwa, ndio kutakaswa kwa wokovu wetu uliothibitika. Kama dhahabu ambayo inayopita kwenye moto, maandiko yanasema ndivyo hivyo maisha yetu yanabidi yapitishe kwenye moto. Na baada ya muda imani yetu inakuzwa. Tunaweza kumuona Yesu, tunaweza kumuona mwana wa Mungu kwa namna ambavyo pengine sisi wenyewe hatuwezi kuona kupitia mchakato ule wa imani yetu. Na mchakato wa imani ni lazima upite kwenye moto, ni lazima upite kwenye magumu, ni lazima upite kwenye huzuni, na wakati fulani tumaini lako linaongezeka kwa Yesu hata kama hujamuona. Ndiposa Petro anasema katika ule mstari wa 9 ile sura ya kwanza, Petro wa kwanza anasema katika kupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule mstari wa 8 anasema naye mwampenda ijapokuwa mumuoni, ambaye kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu. Yaani mpende Mungu hata kama haonekani kwenye maisha yako. Mpende Mungu kupitia vitu ambavyo Mungu amekubariki. Mpende Mungu kupitia watoto wako. Mpende Mungu kupitia mke, kupitia mume wako, kupitia wafanyakazi wenzio, kupitia ndugu zako, kupitia marafiki ambao pengine wako karibu na wewe, wanakutia moyo, wanakusaidia pale ambapo huzuni yako inapokuwa juu, wanakuletea faraja. Mpende Mungu kwa sababu amewatuma watu wao kuja kwenye maisha yako. Hebu siku ya leo tafakari njia zako. Tafakari yale yote ambayo umepitia. Alafu ona pale ulipo leo. Na hapo ukifika, manake unasema kama sio kwa nguvu, kama sio kwa wema, kama sio kwa msaada wa Mungu, manake mimi nisingefika hapa. Mimi nisingeiona hii neema. Mungu akubariki sana na kukulinda. Mungu akuongezee nguvu. Mungu aachilie faraja na neema yake kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wa milele, sante Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema e Bwana ambayo wewe mwenyewe umeifanya. Tunalimidi na kulitukuza jina lako. Tunapokuja mbele zako asubuhi ya leo Bwana, tunaomba mioyo yetu ikasimame imara kutetea wokovu wa Kristo. Baba, tunatamani kuona mwisho wetu unakuwa mwema ambao tutauwezesha kufikia uzima wa milele. Tunaomba Bwana ukatutie nguvu hata pale tunapokata tamaa. Neema yako iendelee kukaa pamoja nasi. Naomba nguvu yako kwa ajili ya kila chochote tunachokifanya. Neema yako iendelee kukaa pamoja nasi ikitupigania na kututunza, pasiwepo na jambo lolote ambalo Mungu litaturudisha nyuma, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako siku ya leo, tukiomba kwa ajili ya ofisi zetu, tukiomba kwa ajili ya watoto wetu, tukiomba kwa ajili ya familia zetu, tukiomba kwa ajili ya mipango ambayo tumepanga siku ya leo. Mungu ukaifanikishe katika jina la Yesu Kristo. Neema yako iendelee kukaa pamoja nasi ikitulinda na kututunza. Endelea kutubariki na kutuongoza e Bwana. Waponya wagonjwa walioko hospitalini, mkono wako wa uponyaji ukashuke kwao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wale waliokata tamaa Bwana waletee faraja. Wale ambao Mungu wa mbinguni wamerudi nyuma katika imani, ambao wamekata tamaa kwenye wokovu, achilia wokovu wako e Bwana wa kweli, ili adui asipate nafasi ya kuwarudisha nyuma. Neema yako Mungu endelee kutufunika sasa na wakati wote, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.